As security agencies in Samburu County and other pastoralist counties grapple with the perennial problem of cattle rustling, a section of Morans who have been the perpetrators of the outdated cultural practice in Samburu East Sub-County have come out to confessing to tame the vice and expressing their readiness to carry out the campaigns on how best to end cattle rustling menace.
Well, the group, which is undergoing an exchange program aimed at changing their behavior, says their mothers play an integral part whenever they are planning for a raid. Which role do the mothers play? Well, our reporter Bonface Barasa brings us the story.
A dilapidated road in the bushy terrain leads to Laresoro Manyatta. This is home to some of what was until recently home of cat rustlers of Samburu. The Morans and their exploits left many in tears, pain and dissolution. They were responsible for depriving many of their only source of livelihood, their livestock. But that has since changed, and a section of Morans are now singing a new song.
Mimi ni mmoja wa warani na tulikuwa tunaiba, na kenye inatufanya sisi kuiba, hatuna kazi. Wengine hata na mtu anatairiwa akiwa mdogo, anaashiliwa, anaenda misituni, alishwi na baba yake wala wasasi. Hiyo ndio inafanya waibe.
This change and about turn from the regressive culture has come after the Morans here undergone an exchange program of behavioral change from other pastoralist counties of Narok and Kajiado. Their peers from the communities have equally shared that habit.
Mheshimiwa Lemantan yeye ndio alitupeleka tuone kenye inaendelea, akatupeleka mahali zingine tofauti tofauti tuone biashara yenye inafanywa, wizi hakuna. Ndio hata sisi tukakuja kutafuta warani na tukaeleza vitu kama hizo, na tunaona wengi wameshika. Mtu mmoja ndio tumetupa tangu yeye apate kiti.
Tumeamua mambo ya amani kutoka saa hii, hatutaki kuiba tena. Tutaenda kutangazia warani wengine, kuambia warani tuache hii kitu ya kuiba. Watu wengi wamekufa, wamemwaga damu wa ndugu zetu, hata ndugu yangu amekufa, ameuawa.
Cattle rustling has for long remained a cultural undertaking, with Moran seeking livestock to fulfill their cultural obligations, and all genders having significant roles to play, particularly mothers to the Morans.
Ukitaka kutoka kwenda kuiba, unachukua hizi mavitu tunafaa, unaweka sanduku yako, unapea mama yako kifunguo ya sanduku. Ukipea mama yako kifunguo ya sanduku, ukienda kukufa, mama yako anafungua hiyo sanduku, anatupa hiyo mashanga yako.
Warani wakienda kuiba, ananipea ya funguo zake na anatoa hizo vitu zake na kuweka sanduku ili akirudi nampea funguo zake.
Now the women are not giving their blessing for the cattle rustling executions, and the practice is slowly fading away. The young male adults are now turning to other economic activities. Instead of their raids, you will now find them in church, nourishing their souls.
Na nimeshukuru warani yangu amesema tunawasha mambo ya ng'ombe ya wizi. Anasema tunashika amani, tunatupa ile wizi kila siku tunaendanga kuleta mavitu ya watu.
Walikuwa wanapiga town usiku wakinyang'anya watu, walikuwa wanaiba mpaka ilifika hata kiwango ya kuiba mbuzi ya wenyewe ama ngamia za wenyewe hapa katika area hii. Lakini tangu mheshimiwa achukue usukani, ile amani ile inatakiwa imerudi.
Sisi kama viongozi tunapatana, tunakunywa chai pamoja, tunakula chakula pamoja, lakini unakuta kiongozi anakuambia, oh, jana watu wako walikuja wakabeba mbuzi zetu wakaua mama ama wakaua kijana. So nilishikana na viongozi wa serikali wa kaunti pia, na tukasema njia mwafaka ni kushika hawa warani, kupeleka hawa exposure tours, waone ni nini warani wa Maasai wanafanya haswa huko kwao, kwa sababu huko kwao hakuna wizi.
They believe that getting empowered with alternative sources of income will be silver bullet that will rid this community of this problem.
Sasa mimi ni mtu mzima, siwezi rudi kusoma. Afadhali kutafutiwa pesa ya biashara ama kutafutiwa groups ama kazi. Hiyo ndio kitu inatosha.
Majority of the residents believe that the goodwill of political class, security agencies and relevant actors will help bring this vice to an end.
With the Morans who've been perceived as perpetrators of cattle rustling coming out to tame the vice, it remains a puzzle to those who do not understand the pain of the vice, but to the locals here, it is a welcome move. Bonface Barasa, Citizen TV, Waso, Samburu County.